Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdulrahim Tumaini Robrakilia, mkurugenzi wa taasisi ya IBN BATUTA Tours Limited ambayo inapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Kariakoo, Livingstone na Pemba, ghorofa ya kwanza, ofisi namba F18. Huu, ndugu mtazamaji, ni mwendelezo wa taarifa zetu muhimu. Kwa utayari tuliokuwa nao wa maandalizi ya ibada ya hija mwaka huu 2024, tumewaandalia hoteli katika miji mitukufu ya Makkah na Madina. Katika mji wa Makkah tumekuandalia hoteli ya Best Western ambayo ni ya nyota 4, hoteli ambayo inapatikana mita 800 kutokea Haram, hoteli ambayo ina huduma nzuri kama unavyoona kwenye picha hapo. Tumeandalia pia milo mitatu asubuhi, mchana na jioni. Na pia katika upande wa Madina vile vile tumeandalia hoteli ambayo inaitwa Wardatur Rayyan ambayo ni mita 100 kutoka msikiti wa Haram, ambayo inapatikana mita 100 kutoka msikitini. Vile vile tumeandalia milo mitatu asubuhi, mchana na jioni kama tunavyoiona hoteli katika picha zinazopita hapo kwenye screen yetu. Ndugu Haji, tunakukaribisha bado katika taasisi yetu ya IBN BATUTA Tours Limited, taasisi ambayo tumejiandaa vyema kama tunavyoona hoteli zetu tulivyojiandaa. Karibuni sana kujiandikisha katika IBN BATUTA Tours Limited. Na vile vile tunapenda kuwafahamisha ndugu mahujaji, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yetu yanafanyika kwa njia ya benki, na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Tunawakaribisha wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani maandalizi yote yamekamilika, ikiwemo hoteli upande wa Makkah na Madina, usafiri wa ndege ya moja kwa moja ya Saudi Airline kutoka Dar es Salaam mpaka Jeddah, usafiri wa treni ya umeme kutokea Makkah kuelekea Madina, Ihram kwa wanaume, Khanga kwa wanawake, maji ya Zamzam lita 5 utapatiwa, semina mbalimbali zitatolewa na begi la mgongoni pia utapatiwa. Ndugu Hajj, tunakukaribisha sana IBN BATUTA Tours Limited. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.